Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika darasa letu tumefika katika shurutu as-saumi, sharti za ibada ya kufunga. Tukaweza kuangalia ashartu la awwal, sharti ambalo ni la kwanza. Sharti lenyewe alislamu, ni Uislamu, ya kwamba yule ambaye anahitajika kuitekeleza ibada ya kufunga, fala budda an yakuna musliman, hakuna budi lazima awe Muislamu. Ikiwa si Muislamu, moja kwa moja hafai kuitekeleza ibada ya kufunga, na atakapoamua kuitekeleza ibada ya kufunga, basi ajue ya kwamba hakuna malipo yoyote anayoyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika sharti hili tukaweza kupata masala mbalimbali, ikawa hatuna budi lazima tuyaangalie masala hayo. Na leo insha Allahu ta'ala, kabla sijaingia katika sharti la pili, ningependa niangalie baadhi ya masala ambayo tuliweza kuyaacha katika darsa iliyopita, ili tuweze kuyakamilisha, ndio tuhame tuende katika nguzo ya pili ya mfungaji. Leo tunaangalia Islamul kafiri almurtaddi. Leo tunaangalia Islamul kafiri almurtaddi, kusilimu kwa kafiri ambaye aliritadi. Yaani huyu ni mtu ambaye awali alikuwa ndani ya Uislamu, kuna mambo labda yalimtokea ikampelekea mtu huyu kujitoa ndani ya Uislamu. Sasa ameamua tena kurudi ndani ya Uislamu. Huyu ndiye ambaye twamkusudia leo kumzungumzia. Idha aslama almurtaddu, pindi anaposilimu, pindi anapoingia ndani ya Uislamu mtu ambaye aliwahi kuuacha Uislamu, falaisa alayhi qada'un ma tarakahu min as-sawmi zamana riddatihi. Falaisa alayhi qada'un, hakuna juu yake kulipa ma tarakahu min as-sawmi, yale aliyoyawacha kutokamana na ibada ya kufunga, zamana riddatihi, muda wa kuritadi kwake au muda wa kutoka katika Uislamu. Nafikiri tuelewana Kiswahili eh? Yule ambaye alikuwa ndani ya Uislamu akaamua kutoka ndani ya Uislamu akarudi katika ukafiri. Baada ya kurudi katika ukafiri akaweza kutaka kurudi ndani ya Uislamu kwa mara ya pili. Sasa lau kama atasilimu akaingia ndani ya Uislamu kwa mara ya pili, ile ibada ya funga ambayo ilimkuta akiwa yuko ndani ya kuritad, akiwa yuko ndani ya ukafiri, hafai kuilipa. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri. Wa huwa madhhabu aljumhur, haya ndiyo madhehebu ya maulamaa wote, Alhanafiya, watu wa Abu Hanifa, Walmalikiya, na watu wa Imamu Malik, Walhanabila, na watu wa Ahmad ibn Hanbal, kwamba wamekubaliana na kuwafikiana hafai mtu huyu kuilipa ibada ya kufunga ambayo ilimpita akiwa ndani ya kuritad, akiwa ndani ya ukafiri. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Al-Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 2 ukurasa 1090, wa fil Insafi lilMardawi Kitabu nambari 1 ukurasa 391, hayo maneno utakwenda kuyakuta. Wadalilu ala dhalik, na dalili juu ya hilo mpaka awe hafai kulipa mtu huyo. Fasahabatu radhiyallahu anhum, masahaba radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao, lam ya'muru man aslama, hawakuwahi kuwaamrisha wale ambao waliosilimu, minal murtaddina, kutokamana na watu ambao waliritad, walitoka ndani ya Uislamu, fi zamani Abi Bakarin radhiyallahu anhu, katika zama za Abu Bakari radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, biqada'i ma taraku min as-saumi, hawakuwahi kuwaamrisha kulipa ile ibada ya saumu ambayo waliiacha wakiwa wako ndani ya ukafiri wa kuritadi. Wa hum a'lamu nnasi bi shari'ati llah, na masahaba ndiyo ambao wajuzi zaidi katika watu kuifahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada nabiyihim sallallahu alayhi wasallam, baada ya mtume wao Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Labda nifafanue hapa kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi alipokufa, kuna kundi la masahaba waliweza kuritadi, waliweza kuuacha Uislamu. Kuna wale ambao waliosema kuanzia leo mimi si Muislamu. Kuna yule ambaye aliyesema kuanzia leo mimi sitoi zaka, yani atabaki ndani ya Uislamu lakini anachukua ahadi ya kwamba hatotoa zaka. Abu Bakarin radhiyallahu anhu aliweza kupigana vita na kila ambaye aliyeamua kuritad na kila ambaye aliamua kuuacha Uislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, wakawa ni wenye kurudishwa ndani ya Uislamu. Na wale ambao waloacha kutoa zaka, Abu Bakari alipambana nao mpaka wakaamua kutoa zaka. Sasa Abu Bakari radhiallahu anhu, wakati huo ndo Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, wale walioritadi walipoamua kurudi ndani ya Uislamu, hakuwaamrisha zile ibada za saumu ambazo ziliwapata katika hali ya ukafiri waliporitadi, ya kwamba eti lipeni, lazima mulipe. Hakuwaambia walipe Abu Bakari radhiyallahu anhu. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa bin Baz, kitabu nambari 28 ukurasa 223, hayo maneno utayapata. Tunakwenda hatua ya pili kwenye masala qada'u almurtaddi ma alayhi min as-sawmi qabla riddatihi idha aslama, kulipa kwa yule ambaye kwamba aliyeritad, kwa yule ambaye kwamba aliyeuacha Uislamu ibada ya saum. Tuelewana vizuri eh? Kabla hajaritadi alikuwa na deni la kufunga aliliacha. Tuelewane vizuri, twamzungumzia mtu huyu, yani kabla yeye hajaritadi alikuwa ana deni la saumu, akaja akaritadi. Twamzungumzia mtu huyu, naye hukumu yake ni vipi? Qada'ul murtad, kulipa kwa aliyeritadi, ma alayhi min as-sawmi, deni alilokuwa nalo la ibada ya kufunga, kabla riddatihi, kabla ya kuritadi kwake, idha aslama, pindi anaposilimu. Alo, mmenielewa? Yani kama hivi, tuelewana vizuri eh? Kama hivi ya kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. Baada ya mwezi wa Ramadhani kuingia, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa maradhi. Baada ya kukupa yale maradhi, ni maradhi ambayo yanatarajiwa kupona. Kwa mtu yule ambaye ni mgonjwa, kwake sio lazima kufanya nini? Kufunga. Mpaka mwezi wa Ramadhani ikawa umemalizika. Yule bwana akaja kupona baada ya Ramadhani kumalizika, akapata miezi mitatu, miezi minne. Baada ya miezi hiyo akaamua kuuacha Uislamu, akaamua kuritadi, akasema mimi sina haja tena na Uislamu. Anauacha Uislamu akiwa na deni la mwezi wa Ramadhani, na alipata muda wa kulipa lakini hakulipa. Sasa mtu huyu huyu anaamua tena kurudi ndani ya Uislamu. Hukumu yake ni ipi kulingana na saumu aliyoiacha wakati akiwa ndani ya Uislamu na alikuwa na wakati wa kuweza kuilipa ibada ile. Idha aslama almurtad, pindi anaposilimu aliyeritad, wa alayhi sawmu qabla riddatihi, na alikuwa na deni la saumu kabla ya kuritadi kwake, kabla ya kuuacha Uislamu, fa innahu yajibu alayhi alqada'u, mtu huyo itamlazimu anaporudi ndani ya Uislamu alipe lile deni la saumu ya Ramadhani. Alo, mwanielewa hapa eh? Wa kwanza aliritadi, lakini hakuwahi kuwa na deni la ibada ya nini jamani hapa? Ya saum, sio eh? Hakuwahi kuwa na deni la ibada ya saum. Kwa hiyo yule akiamua kurudi ndani ya Uislamu hakuna kitu ambacho atalipa kulingana na deni la saum, kwa sababu aliritadi akiwa amefunga ibada yake ya mwezi wa Ramadhani. Lakini huyu ambaye aliritadi hali ya kuwa ana deni la Ramadhani, akiamua kurudi tena ndani ya Uislamu, sheria inambana, lazima ailipe ile Ramadhani aliyoiacha. Limadha? Ni kwa nini? Liannahu taraka sawma zamana alislami, ni kwa sababu aliiacha ibada ya kufunga wakati akiwa ni Muislamu. Aliiacha ile ibada ya kufunga akiwa bado ni Muislamu. Kwa hiyo lazima afanye nini? Alipe. Fakana maasiya, ikawa kuacha kwake kufunga Ramadhani ikawa ni maasi. Wal maasiyatu tabaka ba'da ridda, na yale maasi yatabakia baada ya kuacha kwake Uislamu. Wayabqa fi dhimmati alqada'u, na itabaki katika dhima ya kulipa lile deni la Ramadhani. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana vizuri eh? Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq libni Najayumi, kitabu nambari 5 ukurasa 137, hayo maneno utayapata. Tunakwenda sehemu ya tatu, hukumu man irtadda athnaa sawmihi, hukumu ya mwenye kuuacha Uislamu katikati ya ibada ya kufunga. Alo, mwanielewa? Katikati ya ibada ya kufunga akaamua mimi na Uislamu wenu kama mashariki na magharibi, sina haja nao. Sasa inakuwaje na yeye? Man irtadda fi athnai sawm, mwenye kuritadi katikati ya ibada ya saum, batala saumuhu, saumu yake imeharibika. Yaani kama sasa hivi umefunga alafu useme mi si Muislamu bwana, saumu yako ishaharibika. Ukisema hivyo tu saumu yako imeharibika. Wa alayhi qada'u dhalika liyaumi, na yeye anatakiwa aje ailipe hiyo siku, idha aslama, anapoingia ndani ya Uislamu tena. Halo, mwanielewa? Lakini hapa nenda kwenye kitabu Majmuu linawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 347. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 24. Wasababu liqada'i dhalika al-yawm, na sababu ya kuilipa hiyo siku ambayo katikati aliamua kuritadi kuuacha Uislamu. Awalan, sababu ya kwanza, lianna sauma ibada, kwa sababu ibada ya kufunga ni ibada kama tunavyojua eh? Kwa sababu ya saumu ni ibada. Min shartiha niyya, miongoni mwa sharti ya ibada ya kufunga ni nini? Ni nia. Fa abtalatha ridda, kule kuritadi kwake, kule kuuacha kwake Uislamu, nia yake ilivunjika moja kwa moja. Alo, mwanielewa vizuri eh? Nafikiri kila mmoja hapa anapouona mwezi wa Ramadhani ukiandama tu ile Shaabani 29, sawa eh? Huwa tayari kwenye moyo wake ashatia nia ya kwamba atafunga mwezi mzima, ama sivyo? Au kila siku mwatia nia? Maana kuna baadhi ya watu washazoea hivyo. Hata mimi nikiinukia niliyaona hayo baada salati al-isha, tuelewana vizuri, watu mnahitaji ile kunuizwa eh? Nawaitu swauma ghadin anada min yaum shahr, sio watu wanakwenda mpaka mwisho wanamaliza. Sasa inafikia mahala mtu kama hakupata wa kumtilishania, kesho haamki na swaumu. Huu ni ujinga wa mwisho shekhe, si watukani eh? Lakini mtu akikwambia mjinga, maana yake huna elimu ya kile kitu. Akikwambia mpumbavu, ndio ni tusi. Alo, tuelewana eh? Kwa hiyo sasa hii nia Yule ambaye ameamka nayo alfajiri ya kweli amefunga, pengine saa 7, saa 10, akasema mi bwana sina haja na Uislamu wenu bwana. Tayari nia yake imevunjika, na kama nia imevunjika, ile swaumu imefanya nini? Imeharibika. Atakapokuja kusilimu hii swaumu anatakiwa afanye nini? Ailipe. Ndio sababu ya kwanza hiyo. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama, kitabu nambari 3, ukurasa 133. Thaniyan, sababu ya pili mpaka alipe, lianna almurtadda, kwa sababu yule aliyeritad, kwa sababu yule aliyeuacha Uislamu, kana min ahli alwujubi, alikuwa ni miongoni mwa watu wenye kulazimika, hina taayana alimsaku, pindi ilipogundulika kwake kujizuia kufunga. Tayari alikuwa ashaingia miongoni mwa watu ambao wanalazimika kuendelea kufunga. Lidhalika, kwa ajili hiyo, kana alaihi alqadau idha aslama, itakuwa juu yake ni kulipa pindi atakapoamua kusilimu kwa mara ya pili. Kasalati yudriku juz'an min waktiha, kama mfano wa swala ambayo ataipata sehemu katika wakati wa swala. Sijui kama mmenielewa hapo eh? Mfano sasa hivi akatokea mtu, bwana Sheikh, bwana nimeona Uislamu ndio dini ya kweli, basi naomba niingie ndani ya Uislamu. Tukamsilimisha, tukamuingiza ndani ya Uislamu. Amesilimu wakati gani? Wa alasiri, si ndio eh? Kusilimu wakati wa alasiri, bado sehemu ya alasiri ipo ama haipo? Ina maana huyu bwana atalazimika aswali swala gani? Kwa sababu alisilimishwa akiwa katika wakati wa alasiri. Umenielewa? Na yule ambaye kwamba aliyeamua kuacha Uislamu akaritadi katikati ya ibada ya saum, ina maana mtu yule tayari alikuwa amewajibika kufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu huyu atakapoamua kuja kusilimu kwa mara ya pili, lazima ile siku ambayo alianza kufunga afanye nini? Aikamilishe. Mmenielewa hapo? Lakini mmenifahamu vizuri hapo? Najua kuna swali pengine nitaulizwa Sheikh, lakini inshallah naliacha ili nije niulizwe inshallah. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 36. Wa fi Kashafi al-Qina'i lilbahuti utapata kitabu nambari 2 ukurasa 308. Hilo ndo sharti la kwanza ambalo tumeamua kulikamilisha katika ibada ya nini? Ya kufunga. Tunakwenda sharti la pili. Sharti la pili la mfungaji albulughu, ni kubaleghe. Tunajua kubaleghe? Kubaleghe ni kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima. Nikizungumza hivyo watu watakuwa wamenielewa bila shaka. Yushtaratu liwujubi sawmi albulugh, imewekwa sharti kulazimika mtu kufunga, sharti awe amebaleghe, amevunja ungo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, rufia alqalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu kwa watu wangapi? Watatu. Maana yake watu hawa hawaandikiwi thawabu wala hawaandikiwi dhambi, watu watatu hawa. Anin naimi hatta yastaiqidha, aliyelala mpaka amke. Mwenye kulala mpaka aamke. Waweza kulala shekhe ukaota uko hija, sio? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tuelewana vizuri eh? Waota kabisa umepiga magwanda yake yale white juu white chini, sio bwana? Wazunguka kabisa namna hii. Sasa ndugu yangu, watakaoandikiwa ibada ya hija wakati hujaenda ni ndoto. Unanielewa Kiswahili hapo eh? Kwa hiyo hauhesabiki ya kwamba umeenda hija, lakini pia unaweza kulala ukaota uko na bintu laili wapiga vyombo, ama sivyo shekhe? Nikisema hivyo watu wanielewe. Asubuhi ukiamka ukiangalia kwenye mazingira mengine waona habari mbaya. Je, Allah akuandikie dhambi la zinaa? Umezini wewe? Hapana. Sasa aliyelala mpaka aamke. Ukilala ukifanya la thawabu huandikiwi, tuelewana vizuri. Ukilala ukifanya la madhambi pia hauandikiwi. Wangapi wanaota kwamba wamevamia benki? Mtu ametajirika, tajiri, akiamka asubuhi akiuangalia mto, Ameutoa toa magodoro na sufi. Sawa eh? Naam. Mtu wa pili, wa aniswabii hata yablugha, na mtoto mdogo mpaka abaleghe. Mtoto mdogo mpaka abaleghe, yani mpaka avunje ungo. Kwa hiyo yule mtoto mdogo sasa anatofautiana kidogo na aliyelala. Mtoto mdogo akilifanya jema, yule mzazi wake ambaye aliyejaribu kumuhimiza alifanye lile jema ndio anaandikiwa thawabu. Alo, mwanielewa? Alafu Mungu anavyotupenda sasa. Mzazi yule, mtoto mdogo yule, hata akajaribu kumfanya afanye la uovu, ina maana haliandikwi lile ovu. Jamani, Mwenyezi Mungu ni mkubwa Sheikh. Wakati mmoja mama mmoja alikuwa na mtoto wake mdogo hivi kwenye ibada ya hija. Sasa alikuwa anafanya naye hija. Yule mama akamchukua yule mtoto akamuinua hivi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, ya Rasulallah, alihadha hajjun, je, huyu mtoto mdogo yupo na hija, anafaa kuhiji? Mtume akamwambia naam, walaki ajrun. Akamwambia ndiyo, anafaa kuhiji, lakini malipo ni yako wewe mzazi. Alo, mnaona hapa sasa? Kwa yule mtoto mdogo nyumbani ukimfumua kule, kwenda haraka msikitini, kwenda kaswali, akija Allahu akbar, thawabu zile wapewa wewe kwenye akaunti yako. Neema shekhe hii. Mwanielewa Kiswahili hapa? Lakini ile hija ambayo kwamba atakuwa amehiji yule mtoto wakati wa udogo wake kabla hajabaleghe, haiwezi kuwa ni hija itamsimamia kwenye umri wake kwamba ashahiji. Atakapobaleghe tu akiwa na uwezo atakiwa ende akahiji. Mmenielewa vizuri sasa hapa eh? Tofauti na hizi ibada nyinginezo. Kwa hiyo mtu wa pili, wa aniswabiyi hata yablugha, na mtoto mdogo mpaka abaleghe. Mtu wa tatu, wa anil majnuni hata yaakila, na mwenda wazimu mpaka awe na akili. Mwenda wazimu hata akaswali kila siku haandikiwi thawabu. Alo, mwanielewa eh? Hapa kuna watu tofauti, kuna watu aina mbili. Huyo mwingine inshallah tutakuja kumzungumza mbele mbele. Kuna chizi na chizi fresh, ama sivyo eh? Kuna chizi na chizi fresh eh? Chizi ni yule ambaye kwamba ni wazimu kabisa, kila mmoja anajua huyu jamani ni wazimu. Kwa hiyo huyu hata akafanya la kheri akafanya la shari, hakuna dhambi wala thawabu anazoandikiwa. Mara ngapi tunaswali na machizi? Si mara nyingi tu, haandikiwi thawabu shekhe. Lakini kuna chizi fresh. Chizi fresh huyu kuna wakati akili za mjia, kuna wakati akili za muondoka. Halo, mwanielewa? Ambapo huyu anafanana na yule mzee ambaye umri wake umesogea sana, inafikia mahala akili yake inafanya nini? Inabadilika kiasi. Kuna wakati waweza kumuona yuko sawa na kuna wakati wamuona kabadilika, zungumza maneno ambayo sio sawa. Huyu hukumu yake tutakuja kuiona mbele katika ibada ya kufunga, ana hukumu gani? Lakini hapa tumzungumzia chizi bimaana ya kalima chizi. Huyu mtu hafai kufunga, tuelewana? Na hata mkimfungisha kwa lazima hakuna thawabu wewe unayemlazimisha, bali wapata dhambi, kwa sababu sheria haimtambui wakati huo. Hadithi ni sahih, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1423, wa Nasai fi Sunani al-Kubra utaipata kwa nambari 7346. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Abi Daud kwa nambari 2400, naam, kwa nambari 4403. Tunaenda katika ushahidi mwingine. Wa fil ijma'i ulama, na katika kukubaliana maulama. Qala Ibn Hazmi, amesema Ibn Hazmi, ittafaqu, wamekubaliana wanavyuoni, ala anna siyama nahari Ramadhana, kwamba hili jambo la kufunga mchana wa mwezi wa Ramadhan, ala sahihi, anayestahiki kufunga ala sahihi ni yule mwenye afya njema, almuqimi, mkazi wa mji, alaqili, mwenye akili, albalighi, aliyebaleghe, Alladhi ya'lamu annahu Ramadhan, ambaye anajua sasa tuko ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Wakad balaghahu wujubu siyamihi, na hakika imemfikia yeye ulazima wa kufunga kwake, wa huwa muslim, na hali ya kuwa bado ni nani? Ni Muislamu. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo aliyebaleghe kwake ni lazima kufunga, hana khiari. Kama ni mtu mwenye afya, kama ni mkaazi wa mji, sababu gani inayomzuia? Hakuna eh? Kwa hiyo anatakiwa afunge. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma'i ukurasa 39, Walmuhlil Ibn Hazmi kitabu nambari 6 ukurasa 160. Tunakwenda amru swabiyi bisaum, jambo la mtoto kufunga. Huyu mtoto huyo ambaye upo naye nyumbani haja baleghe, ndio ambaye twamzungumzia. Je, na yeye anafaa kufunga ama hafai kufunga? Idha kana swabiyu, ikiwa mtoto mdogo, yutiku siyama, ana uwezo wa kufunga, duna wuqu'i dararin alayhi, pasi na kupata madhara akifunga yule mtoto mdogo, faala waliyihi, ni juu ya msimamizi wake ambaye ni baba, an ya'murahu bisawmi, amuamrishe mtoto yule afanye nini? Afunge. Liyatamarrana alayhi, ili apate mazoezi ya ibada ya kufunga, wayataawadahu, na ili amzoeshe katika ibada ya kufunga. Wa huwa madhhabu aljumhur, na haya ni madhehebu ya maulama wote. Alo, wanielewa hapo? Yaani mtoto wako mathalan ana miaka 9, ana miaka 10, sawa Sheikh. Mtoto yule ukimwona ana uwezo wa kufunga, watakiwa ufanye nini? Ujaribu kumpa mazoezi yale ya kufunga. Siku zote si mnasema samaki mkunje angali mbichi? Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo ina maana yule mtoto ni mfano wa yule samaki. Samaki yule ukimwacha akikauka, ukimkunja utafanya nini? Utamvunja. Na yule mtoto usipomfundisha akiwa mdogo ibada ya saumu, akiwa jitu zima atafunga? Kuna watu majitu mazima na yafungi, na akijaribu utamuonea huruma. Kwa sababu gani? Kwa sababu akiwa utotoni wazazi wake hawakujaribu kumpa mazoezi ya ibada ya kufunga. Kwa hiyo jambo hili limezungumziwa na madhehebu yote manne, Alhanafiya Washafiiya Walhanabila Walmalikiya, wote wamekubaliana na juu ya swala hilo. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 1 ukurasa 339, wa fi Majma'il Anhuri kitabu nambari 1 ukurasa 373. Wadalilu ala dhalik, na dalili ya kufunga huyo mtoto mdogo, si maneno yangu eh? Dalili ya mtoto mdogo kufunga ni hii: Ani Rubayyi binti Muawidh radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Ar-Rubayyi mtoto wa Muawidh, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema arsala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alitumana mtume rehma na amani zimshukie yeye, ghadata Ashura, mchana wa siku ya 10 katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu, yani ile Ashura. Mwaikumbuka Ashura eh? Sasa mtume sallallahu alayhi wasallam alitumana kipindi cha mchana siku ya Ashura, ila qura al-ansar, alitumana katika vijiji vya Ansar, vya watu wa Madina. Faqala, mtume akasema, man asbaha muftiran, yule ambaye ameingiliwa na asubuhi hali ya kuwa amekula, falyutimma baqiyata yaumihi, na akamilishe sehemu ya siku yake iliyobaki. Waman asbaha saiman falyasum, na yule ambaye aliingiliwa na asubuhi amefunga aendelee kufunga. Huu ni wakati gani? Ni wakati mtume alipoingia Madina akawapata watu wa Madina ambao ni Mayahudi wamefanya nini? Wamefunga. Akawauliza ni siku gani mlioifunga? Wakasema hii ni siku ambayo Musa aliokolewa na Allah kutokamana na vitimbi vya Firaun. Yeye alifunga shukran lillah, na sisi tunafunga kumfata Musa. Mtume akasema sisi ndio tuna haki zaidi kwa Musa, kwa sababu sisi ni Waislamu na Musa alikuwa Muislamu. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu ziwafikie watu wa Madina ambao ni Waislamu. Yule aliyoamka asubuhi amekula ajizuie sasa sehemu ya siku iliyobaki, ina maana atakuwa amefunga half day. Na yule ambaye aliamka hii siku amefunga, pengine kwa kuwaona Mayahudi wamefunga, basi naendelee kufunga. Halo, sijui kama mmenielewa hapa.
Mmenielewa eh? Lakini twazungumzia ushahidi wa mtoto mdogo kufunga hapa. Anaosema maneno haya ni nani? Ar-Rubai binti Muawidh. Tuelewana vizuri eh? Salamu iliyotoka ni hii. Anasema qalat, anasema Ar-Rubai, fakunna nasumuhu ba'du, tukawa tunafunga baada ya salamu hizo zilipokuja. Kuanzia hiyo siku ikawa tunafanya nini? Tunafunga. Wanusawimu sibyanana, na tunawafungisha na watoto wetu. Wanajalu lahum lu'bata min al-ihni, na tunawapa vitu vya kuchezea ambavyo vimetengenezwa kutokamana na sufi. Yaani wale watoto wanapokuwa wamefunga, si inafikia mahala mtoto huwa ile njaa ikishamshika sawa sawa, anakumbuka ya kwamba natakiwa nifanye nini? Nile, sio? Sasa huwa wanapewa vile vitu vilivyotengenezwa kutokamana na sufi, angalau viwazubaishe ili time iweze kufanya nini? Kufika. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1960, Muslim kaipokea kwa nambari 1136. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, wanasna'u lahumul lu'ba, tunawatengenezea vitu vya kuchezea, minal-ihni, kutokamana na sufi. Fanadhhabu bihi ma'ana, huwa tunakwenda navyo vile vitu, tunakuwa pamoja navyo. Fa idha saaluna at'ama, wanapotuomba wale watoto wetu vyakula, a'tainahumul lu'bata, tunawapa vile vitu vya kuchezea, tulhihim, viweze kuwazubaisha, hata yutimu saumahum, mpaka waikamilishe saumu yao. Rawahu Muslim, utaipata kwa nambari 1136. Wapenzi katika imani, tunaona hapa yule ambaye kwamba anayetakiwa kufunga ni yule aliyebaleghe, sharti la pili eh? Sawa Sheikh. Lakini pia kuna yule mtoto ambaye kwamba hajabaleghe lakini ana uwezo wa kufunga. Mtoto yule walii wake anatakiwa ampe zoezi la kufunga. Mfano, una mtoto ana miaka 7, miaka 8, miaka hata 10. Mtoto yule haufai kumpeleka mpaka saa ya jioni Sheikh. Unaweza kumwambia mwanzo mwanzo ile, mtoto wangu wewe, jitahidi inshallah, nataka ufunge angalau siku 15 hivi. Lakini kufunga kwako itakuwa ni kuanzia alfajiri ya kweli, ikifika saa 7 wewe umefuturu. Alo, anielewa hapo? Yaani wamwanzisha pole pole. Sasa yeye anajua mimi nafunga, ikifika saa 7 nafanya nini? Nafungua. Sasa kadiri unavyokwenda naye unamuona yule mtoto kuna mabadiliko. Lazima siku za kwanza utamuona yule mtoto kalegea, kwa sababu ashazoea kula kula, sio? Mtoto kazoea hivyo. Baba shilingi 10, 10 anakwenda nunua kitu dukani. Baba dala anakwenda kununua kitu dukani. Sasa vile vitu havipati. Inafikia mahala yule mtoto anakuwa kama amelemewa hivi kiasi. Sasa unamwangalia yule mtoto, ikifika saa 7, haya chakula mwanangu kitamu hichi kula eh? Sawa eh? Siku ya pili, siku ya tatu, kadiri unavyokwenda naye wamuongezea siku nani masaa. Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Wanaelewa vizuri? Sasa unaweza kuja kustiki kwenye saa ngapi? Saa 10. Unakwenda naye. Ukishangaa 10 la mwisho unakwenda naye mpaka magharibi. Mtoto yule Ramadhani itakapokuja nyingine tayari ashaingia kwenye lile zoezi kisawasawa, ataweza kufunga, ataona ni kawaida. Lakini huwezi kumpeleka siku hiyo hiyo ukamwambia oya, tunaenda mpaka magharibi. Ukiniletea za kuleta hapa na kudunda na kutia fimbo hapa. Itakuwa shekhe wamuonea huyo mtoto. Kwa sababu gani? Hukumu haijambana ili afanye nini? Ili afunge shekhe. Wewe uko katika kumpa zoezi. Tunakwenda sehemu ya mwisho. Hukumu qada'i ma sabaka idha balagha sabiyu athnaa shahri Ramadhan. Hukumu ya kulipa kile kilichomtangulia aliyebaleghe ambaye ni mtoto athnaa shahri Ramadhan, katikati ya mwezi wa Ramadhan. Halo, mnielewa vizuri eh? Yaani mfano yule mtoto imefika katikati ya mwezi wa Ramadhan ndiyo amebaleghe. Mwanzo alikuwa akifunga hajabaleghe, alikuwa anafunga sehemu ya mazoezi. Lakini ikifika Ramadhani ya 15 yule mtoto amefanya nini? Amebaleghe. Je, hukumu yake ni ipi? Anafaa kulipa funga iliyopita zile siku 15 au anatakiwa aendelee pale mahala alipobaleghe? Anasema idha balagha sabiyu, pindi anapobaleghe mtoto mdogo, athna shahri Ramadhan, katikati ya mwezi wa Ramadhan, fa innahu yasumu baqiyata shahri, Atafunga sehemu ya mwezi iliyobakia. Wala yalzamuhu qada'u ma sabaka, na wala haimlazimu yeye kulipa kilichotangulia. Alo, mwanielewa vizuri sasa hapo eh? Amebaleghe katikati ya Ramadhani ya 15, huku kuna 15 zishavuka. Yule mtoto anatakiwa aendelee na pale mahala alipobaleghe, na pale ndio itakuwa ni lazima kwake. Akiacha ina maana atakuja kulipa. Lakini zile ambazo zilitangulia wakati akiwa bado ni mdogo hajabaleghe, hafai kuzilipa kwa sababu alikuwa katika wakati ambao sio wajibu kwake kufanya nini? Kufunga ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema sawaun kana qad samahu, sawa iwe alikuwa tangu mwanzo anafunga kabla hajabaleghe, am aftarahu, au amekula. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na haya ndivyo walivyoafikiana madhehebu ya fiqhi ya aina ngapi? Nne. Kwa hiyo mtoto huyo hatolipa, ataendelea pale mahala alipokutia katika ibada ya kufunga. Nenda kwenye kitabu Kishafu Alqinai lilBahuti, kitabu nambari 2, ukurasa 300, ukurasa 309, wa fil Mughni libn Qudama, kitabu nambari 3, ukurasa 162, utayapata maneno hayo. Wa akhiran, na mwisho, idha balagha sabiyu, anapobaleghe mtoto, athnaa nahari Ramadhana, katikati ya siku ya mwezi wa Ramadhani, yani kama hivi sasa leo mtoto yule akabaleghe saa 7, wa huwa muftiru, na aliyakuwa amefanya nini? Amekula, alikuwa anakula tangu asubuhi, anakula yeye, lakini ilipofika tu katikati ya siku kama saa 7 amefanya nini? Amebaleghe. Fa innahu yalzamuhu an yumsika baqiyata yaumihi, itamlazimu kujizuia siku iliyobaki sehemu yake ile, wala qadaa alayhi, na wala hatolipa hiyo siku. Wa huwa madhhabu alhanafiya, lakini hayo ni madhehebu ya nani? Abu Hanifa. Alo, tumeelewana vizuri? Yani katikati ya siku ya mwezi wa Ramadhani amebaleghe, na mwanzo alikuwa tangu hapo anafanya nini? Anakula. Sheria kulingana na Abu Hanifa, anatakiwa ajizuie sehemu ya siku iliyobakia, na wala hatokuja kuilipa ile siku, kwa sababu eti awali alikuwa akifanya nini? Alikuwa akila. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiqi, kitabu nambari 2, ukurasa 310, wa fi Fathi al-Qadiri libni al-Himam, kitabu nambari 2, ukurasa 363. Hayo maneno utayapata. Hilo lilikuwa ni sharti la pili la mfungaji. Sharti la kwanza al-Islam, anatakiwa awe ni Muislamu. Sharti la pili al-bulugh, anatakiwa awe amebaleghe. Mpaka sasa hivi tumeangalia masharti mangapi? Mawili. Tunakwenda insha Allahu taala mpaka tuweze kuyamaliza masharti ya mfungaji. Bila shaka tukiyamaliza itakuwa kwa kiasi fulani tumepata faida na elimu insha Allahu.